Ndugu yangu, nakulipa hela yako. Ninapokuambia hapa nina changamoto kibao. Hapa nilipo niko hospitali na nimetundikiwa drip.
What did he say?
Ngoja nakupiga, naona nesi kafika hapa kata.
Aha. Hapa ndio hospitali, hizi ndio drip. Nesi, niletee na mimi drip ya hivi hivi ili na kachumbari. Pilipili kwa mbali. Utapeli, utapeli. Hapa ndio hospitali. Hapa ndio hospitali brother.
Unanisikia bigi? Yaani mimi sina mpango wa kukudhulumu, sawa? Ni kwamba mtu anayetakiwa kunitumia hela yuko nchi za nje. Sasa unajua mambo ya usumbufu, nashindwa, yani nashindwa, yeye anapitia wakati mgumu kwenye kunitumia hela, ningekuwa nimeshakulipa. Siwezi kukimbiza hivi mwaka mzima.
Kwa kutumiwa hela, yani hujui kwamba mtu akiwa hata nchi gani anaweza akatumia Sendwave. Au unaniona mimi hamnazo?
Kwisha wewe.
Kama Sendwave yupo duniani basi kama yuko nje si anapewa hela anakuja nayo, nige namba ya Sendwave ina maana mtu niwaunganishe.
Kwisha kabisa.
Acha janja janja. Ina maana wewe hujui Sendwave. Sendwave ni application maalum ambayo unaweza kutuma pesa Kenya, Tanzania, Rwanda na hata zaidi ya nchi 100.
Sitakuwa gharama jamani.
Gharama wapi? Sendwave wallet moja kwenda nyingine hawatozi chochote, ni bure kabisa.
Acha.
Na zaidi ya hivyo wanatumia digital currency. Value yake na dola zinalingana. Kwa mfano Tanzania, ukitumiwa hela unapokea in T shillings kwa hela za Kitanzania.
Ah, basi hiyo noma hiyo.
Yaani leo uruki brother, mwambie sasa hivi akutumie hela unipatie hela yangu.
Ngoja basi nimpigie, yuko Kenya hapo.
Supo kwenye drip haraka. Mzee wa drip.
Vipi mzee? Mbona nipigia?
Kwa pale ndo Kenya.
Mama mama mama. Kumbe mwanangu usharudi Bongo.
Goodbye.
Sasa leo ndo utakubali sasa.
Ah.
Wewe inashuka pisi moja hiyo. Yaani ni kama mikoa si 10 ikae kwenye mtu mmoja hiyo.
We.
Mashavu Zanzibar.
Ukatoa wapi?
Tulia nakwambia, oh si utaona. Afu kiuno sasa Tanga.
Ah.
Na miguu nini hivi Geita mkoa? Miguu Geita. Sawa.
Basi huyo sio mtu.
Alafu shingo Shinyanga. Si unaona mashishia.
Afu wewe una dawa.
Komwe liko nani? Rombo Moshi hiyo.
Dula tuelewane. Nieleweshe kitu hapa brother. Sura hii ndio wanaipendaga na Teddy hili hapa.
Mpaka najiuliza au mna dawa kweli?
Hey, hapo tena
Sababu unajua nisikilize kwanza. Unajua ana blaza yake mmoja. Si hela anatoaga wapi? Huyo blaza yake anampa. Kwa hizo hela zote zinaingia ni kwangu. Pesa zote kwangu. Kwangu. Sasa nataka nimchezeshe, umeona hii? Sawa. Hii ujani hii. Sawa. Kiboko ya kibamia hii ina balaa. Sasa hii naikata. Leo akifika namnyosha. Sawa?
nilijua unatumia dawa.
Nisikilize sasa. Yaani nataka nimconvince mpaka ile nyumba ya kwao ile tuuze, afu ndo namuacha. Mimi sijui yule sikaagi na demu.
Utakuja kufa.
Tukishachukua nyumba.
Utakuja kufa.
Nisikilize bwana, tukishachukua nyumba, sawa?
Ah.
La nini sasa si nishakula kila kitu. Mzee wa bwana, si utaona, ngoja si anakuja.
Unatisha mjini hapa baba.
Atakuja hapa. Aya, nilikwambia. Ingia. Ngoja ujionee mwenyewe.
Kwisha wewe.
Pisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kaka. Shikamoo kaka.
Marahaba jambo.
Unasikia, acha uoga bwana na wewe. Huyu shemeji yako mwanangu.
Huyu kakaangu kabisa. Tumbo moja, yaani kutoka yeye napita mimi. Kakaangu ni kakaangu.
Basi ngoja mimi niende nyumbani tu kwanza.
Unaenda wapi? Hapa ndo kwako.
Jirani. Jirani.
Jirani, mambo?
Safi. Sasa jirani, najua unateseka na watoto sawa.
Hebu ongea tu kwa sauti bwana, niko peke yangu.
Ah, uko mwenyewe.
Eh,
Sasa jirani, najua unateseka na watoto, si ndio?
simaanishi hivyo, unaongea na wengine au unaongea na mimi?
Ah, niongee kawaida.
Eh, ongea tu kawaida.
Nilikuwa nasemaje jirani? Sawa. Najua una watoto watatu, sawa? Na mwanamke kama wewe kuendesha watoto watatu peke yako, huo ni mzigo. Mimi naomba hilo jukumu nilivae. Sawa? Hao watoto wako mimi nitasomesha wote watatu, sawa? Yaani nahakikisha naingia huku natokea huku, cha muhimu watoto wasome. Wewe cha muhimu unikabidhi tu moyo wako. Ikitokea wamemaliza shule, inatakiwa si wajengewe nyumba, mimi nitapambana juu chini niwajengee. Sawa? Cha muhimu tu unipende, sawa? Na hata ikitokea sijui wamemaliza shule inatakiwa waende wapi? Kwanza mimi hata ikitokea wanataka kusoma Ulaya, mimi napambana, wanaenda kusoma Ulaya. Kwani nini bwana? Pesa si zipo tu.
Ah, basi basi. Hilo swala sio la kupeleka watoto Ulaya kwenda kusoma. Hilo ni kubwa sana. Naomba nisaidie 300,000 tu.
Aha.
Eh. Si unajua kesho kutwa Idi. Kwa hiyo ukinipa hiyo hela naenda kuwafanyia watoto shopping.
Aha.
Eh. Si unajua watoto ukiwapa zawadi unakuwa umewakamata.
Aha.
Sasa mbona aha. Unajua wewe ni mtu mzima. Kama umekuja hapa unapiga hodi unaniita dirishani, ulikuwa unanitania tu kwamba bwana jirani, mimi leo nimejisikia kukutania, unaniambia
Ah, eh.
sio eh. Hivi wewe kweli ni mzima? Alafu sasa sikia nikwambie, mimi sio kwamba mwanaume sina, mwanaume ninaye na ana nguvu, sio zezeta kama wewe.
Aha.
Ah, nini? Ngoja sasa nikuonyeshe. Umeona? Umeona mwanaume wangu? Hii inaitwa ujana.
Aha.
Ehe, aha. Hii inatumiwa na wanaume mashuhuri, kiboko ya vibamia.
Aha.
Eh, isome vizuri, angalia ishike kabisa. Isome vizuri, hapa imeandikwa ujana. Yaani hii ni furaha ya ndoa. Kwa hiyo mwanaume naye na nguvu anazo.
Aha.
Eh. Sasa nikwambie, hizo ahaha zako hizo bila hela utaisha kutumia sabuni.
Aha.
Eh, sasa wewe naona umeanza kunichosha. Ngoja niendelee na kazi zangu. Au kama unataka chakula, sema kwamba jirani, mimi nataka chakula.
Ah.
Unataka chakula? Jirani, sema unataka chakula. Hem, njoo, sogea. Una njaa, unataka chakula, sema tu niambie.